Sikukuu hii ya Krismasi ambayo leo hii inasherehekewa kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo inahusika nini na ule mti wa Krismas? Mti wa Krismas umetoka wapi? Leo hii unatengenezwa, unauzwa kwa gharama kubwa. Haleluya, unauzwa kwa gharama kubwa. Umetoka wapi? Unahusiana nini na kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Haya, lile limdoli la Father Christmas linahusiana nini na kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Ile ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni miungu. Na tumekatazwa, na hii mti huu umeandikwa ndani ya Biblia. Haleluya, umeandikwa ndani ya Biblia. Nataka nikufunulie. Haleluya. Wewe unayeuchukua ule mti, na mbaya zaidi kuna watumishi wa Mungu mnachukua ule mti wa Krismasi, mnaenda mpaka kuweka makanisani. Mnakosa ufahamu. Neno la Mungu, hii ni Biblia hii hapa. Wapi walipoandika kwa habari ya Krismasi? Wapi? Wapi walipoandika kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu humu? Kwamba tusherekee sisi siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu la kweli litahubiriwa na lazima lihubiriwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumedanganywa sana, lakini shetani anavuna roho za watu wengi wanaposherehekea Krismasi. Unaposherehekea Krismasi, shetani anavuna roho yako wewe kwa kupika chakula, kununua sio vyakula, kununua sio nguo, sio kununulia watoto wako nguo. Hivyo vitu vyote unaposherehekea na kuazimisha, umechukua watoto umewapeleka kwenye michezo huko, au umeenda kutembea sehemu siku ya Christmas, wote mko hatarini, mko mikononi mwa adui, mko mikononi mwa shetani. Chochote kisichoongozwa na neno la Mungu hakitokani na Mungu, na Mungu akisimamii, anayekisimamia ni shetani. Yesu analisimamia neno lake, ndio maana analitazama neno lake ili alitimize. Mtakatifu wa Mungu, funguka ufahamu, funguka macho. Haleluya. Sasa fungua kitabu cha Yeremia. Fungua kitabu cha Yeremia nikufundishe kwa habari ya huu mti wa Christmas. Nikufundishe kwa habari ya huu mti wa Krismasi. Haleluya. Usije ukaununua mti wa Krismasi wala kuchukua ule mti kuweka nyumbani kwako, umeyaingiza mapepo ndani ya nyumba yako. Haleluya. Maana Mungu ametukataza kuchonga sanamu ya hiyo miti, sijui watu, vinyago, amekataza kwenye Biblia. Hebu fikiria mti tu wa kawaida au ua tu la kawaida linauzwa shilingi 20,000. Mti wa Christmas unauzwa mpaka milioni 3 aliyotengeneza mwanadamu. Maana yake kile alichotengeneza mwanadamu kina thamani kuliko kile chenye uhai ambacho Mungu amekitengeneza. Unakusaidia nini wewe mti wa Christmas unaweka ndani? Umeingiza mapepo ndani. Na kimdoli cha Father Christmas, Father Christmas kinahusiana nini na kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Sasa nataka nikufundishe kwa habari ya huu mti. Yeremia sura ile ya 10. Fungua kitabu cha Yeremia sura ile ya 10. Tutaanza kusoma ule mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, maana desturi za watu hao ni ubatili. Wanafuata desturi. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi, na shoka huupamba, kama ambavyo mti wa Christmas unavyopambwa, huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Hawasemi hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Huu ni mti wa Christmas unaongelewa hapa, ambao mtu alianza na kuukata huu mti kabla hajaanza kutengenezwa. Alikuwa ameenda kuukata akaupamba huu mti wa Christmas. Ndio kama leo unavyoona unapambwa. Unapambwa madudedude yanawakawaka manini, na vimidoli, vikengele vikengele, si maboksi ya zawadi yako pale. Ndugu yangu, haya yote umeongozwa na nani? Umeongozwa na neno lipi? Kwenye Biblia hakuna neno linalotuongoza kusherekea hayo. Hivyo usisherekee Krismasi, mtakatifu wa Mungu. Wewe Mkristo ambaye Mungu amekupa neema, unafahamu zako na unampenda Yesu, utaenda kuzimu kwa sababu ya Krismasi tu. Wako watu wengi wamekamatwa kuzimu kwa sababu ya Krismasi. Na huyu Father Christmas mnayemuona ni pepo liko kuzimu, lenyewe linawamiliki watu wote wanaosherehekea Krismasi. Ndio pepo. Utakuja kushangaa siku ukifa unakwenda kukutana nalo hilo pepo, utashangaa.